Ni katika ziara ya Waziri wa Madini Dotto Biteko wilayani Kilindi ambapo amekwenda kutembelea wachimbaji wadogo kwenye mgodi huo wa Lundamino na kutoa maagizo kwamba kituo cha kuuzia madini kijengwe jirani na eneo hilo.
Nataka nimwambie RMO pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuanzia leo tumekubaliana na Mheshimiwa DC ndani ya wiki moja hadi isizidi ya pili, badala ya kuwa na soko kule Kilindi mjini ambako hakuna dhahabu, tuo kiwe hapa, wanunuzi waje hapa ndani ya wiki moja, na wako wanunuzi wengine kule, anaweza kukaa dila kule mjini, lakini mabroka wote wakae. Halafu ule utaratibu wa broka kwenda kwenye mashimo, hapana. Broka anakaa sokoni, dhahabu ataletewa hapo. Hao wakienda kule kwenye mialo ndo wanaenda kuchochea utoroshaji.
Na hapa mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa madini Lundamino Francis Mugasa pamoja na mbunge wa jimbo la Kilindi Omari Kigua wakaeleza changamoto zinazowakabili wachimbaji hao na kisha Waziri Biteko kutoa maelekezo.
Bei ya dhahabu hapa mwenye mmiliki wa leseni ameiweka shilingi 100,000 toka Disemba mwaka jana mpaka leo ni 100,000 gramu, 100,000 gramu. Na hiyo anahitaji yeye mwenyewe anunue, na ananunua yeye. Akinunua yeye tunalimlipia sisi mrabaha. Haikubaliki.
Mimi labda nina ombi moja, Mheshimiwa Waziri. Naombi kwamba sasa kwa sababu tuna wingi wa madini ya kila aina, lakini tunakosa afisa wa maana, afisa mtendaji, lakini kuombe pia ikiwezekana utuletee afisa pamoja na usafiri.
Tunakubaliana kutakuwa na kituo hapa na bei ya kila siku itabandikwa ukutani na Tume ya Madini, wala sio mtu mwingine. Kuanzia sasa bei jamani sio laki, ni bei elekezi, na anayetaja bei elekezi ni afisa madini. Na hapa Kilindi tutaleta afisa wa kukaa hapa hapa. Tunataka tulete afisa wa kukaa hapa hapa Kilindi ili asimamie haya mambo mengine. Mambo mengine haya ni kwa sababu ofisi zetu ziko mbali na mfumo wetu ni lazima uwe mkoani.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.